Karibu Tuzo Online.
Dhidi ya Coastal Union.
Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umesha salama, hatujatoka na majeruhi yoyote. Mwalimu amefanya rotation kubwa kwa sababu tuna mchezo mkubwa sawa mbele yetu, sawa Mzizima Dabi ambayo itafanyika Chamazi tarehe 5 siku ya Pasaka. Kwa hiyo ni mtoko wa Pasaka. Kwa hiyo leo tunashukuru Mungu tumecheza, umeelewa bwana, tumepata pointi 3 na goli 2. Alafu mfungaji bora anaelekea kwenye ufungaji bora wake Suleiman Mwalimu.
Ndio umemtabiria bingwa.
Huyu mimi huwa mara nyingi nikishasema mfungaji bora fulani ni fulani. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Suleiman Mwalimu anausogelea sasa ufungaji bora. Kila mechi sasa hivi ana wastani wa kufunga nini? Wa kufunga goli moja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo tumepata pointi 3. Mechi ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Coastal wamekuja wameng'ata meno kwa sababu msimu wa mwaka jana uwanja wa KMC tulitoa nao sare ya 2-2. Kwa hiyo wakazania ndo vile vile. Kumbe sasa Simba hii ni Simba tofauti. Simba hii ina aura, Simba ina Ribese Gwe, Simba hii ina Chama, Simba hii ina Kibabage, Simba ina Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo vyuma vikali moto. Kwa hiyo leo tumepata matokeo ya pointi 3, tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Leo mliwazidi wapi Coastal Union?
Coast leo tumewazidi pembeni. Sawa, Simba sasa hivi ukicheza nayo huwa mara nyingi mawinga wetu ndio anakuwa chachu ya nini ya kupata nini matokeo. Na especially hata katikati vile vile viungo wetu leo, sawa, Kante pamoja na nani? Kante pamoja na Neo Maema, mpaka umeona Neo Maema anakuwa man of the match. Maana yake Maema alikuwa amekamata katikati yeye nani na Alassane Kante. Kwa hiyo kikubwa tunachoshukuru ndio hicho kwamba tumepata pointi 3. Kwa hiyo tumewakamata kila idara. Kipindi cha kwanza ball possession tumewaongoza, na kipindi cha pili ball possession tumewaongoza. Ina maana leo Coast hakuruhusiwa hata kukaa dakika moja na mpira. Kwa hiyo mpira akiuchukua tu tayari Simba wanaotafuta wanaochukua mpira. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Kuna mashabiki baadhi walikuwa na doubt kwamba Neo Maema man of the match, maybe walikuwa nadhani atapewa Selemani Mwalimu.
Huyu atakuwa Mbeya kwa sababu unapomzungumzia Neo Maema, yani leo Neo Maema ndo mchezaji aliyopiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kupewa man of the match ni halali yake. Sawa, na wewe mwenyewe kama unavyoiona timu ya Simba bado wanaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo fitness ya wachezaji sasa hivi iko juu. Tunamsifu mwalimu wetu wa nini wa fitness, amefanya kazi kubwa. Sasa hivi ile kauli ya watu wanaosema Simba kipindi cha pili huwa mara nyingi inapotea, sasa hivi hawaiongei tena, kwa sababu Simba sasa hivi wanakushambulia mwanzo mwisho, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Yaani watu wanavyoingia ndivyo wanavyomaliza na watu ndio wanavyoanza hivyo hivyo.
Simba ya asali na maziwa mmeweza kuiona jibi?
Simba tumeiona na utakuja kuiona kesho kutwa, sawa, tutakapocheza na Azam.
Dhidi ya Azam.
Maana hizi timu zingine wanazisukumia wanasema ni wadogo. Sawa, yule mkubwa mmoja Guantanamo iligeuka guest kule Zanzibar, umeelewa bwana, akatukimbia, refari akamponya. Sasa Azam ndio ataenda kuonyeshwa, kwa sababu unapozungumzia timu kubwa ni Yanga na Azam, sawa, pamoja na Simba. Kwa hiyo tushakutana na Yanga, Yanga ameambulia sare, tena sare ya mchongo. Sasa tunaenda kwa Azam na tunaenda kumuonyesha, tunaenda kumuuliza Azam alitufungaje goli 2, sawa, katika mechi za nini la duru la kwanza.
Kiwango cha Selemani Mwalimu leo unakizungumziaje?
Suleiman Mwalimu kila muda anavyozidi kwenda anazidi kuimprove, kwa sababu duru la kwanza Suleiman Mwalimu alikuwa hapati nafasi ya nini ya kucheza. Sasa hivi ana uhakika wa kucheza, umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja namuona yule Suleiman Mwalimu aliyecheza mechi ya timu ya taifa na nani? Timu ya taifa ya Tanzania na Morocco ndio ninayemuona sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ametulia na kila muda unavyozidi kwenda anauonyesha uhodari wake. Hakuna sehemu Suleiman Mwalimu. Kwanza katika ligi ya Tanzania ndio mchezaji pekee ambaye alicheza kombe la dunia, sawa, ngazi ya vilabu akiwa na Wydad Casablanca. Sawa, mechi ya Manchester City pamoja na Wydad Casablanca. Mwandishi anaguna ni mwandishi wa Yanga huyu. Au memori zako ndogo?
Mimi nazikumbuka.
Unazikumbuka eh? Aliingia dakika ya 76.
Acheza dhidi ya Juve.
Umeelewa? Walicheza jinsi ya Juve na zidi vile vile Manchester City. Mpaka Guardiola akawa anawaambia kina Gundogan kaba Suleiman Mwalimu huyo hapo. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo.
Bwana anamwambiaje?
Jibi Hussein Abeli ameonyesha ukubwa na upana wa kikosi cha Simba kipindi ambacho wapinzani wenu wanalalamika kuhusu uchache wa wachezaji kutokana na majeruhi.
Unajua watu wengi wamemsahau Abeli, sawa eh? Abeli ni golikipa bora sana Tanzania. Yaani unapozungumzia makipa bora Tanzania ni Hussein Abeli. Lakini hakupata nafasi, alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Lakini pindi anapoendelea kupata nafasi, Hussein Abeli ni golikipa mzuri. Kwa hiyo leo ameonyesha, amefanya save mbili za hatari na vile vile alikuwa ametulia, hata footwork yake sasa hivi ana mabadiliko makubwa. Tunampa hongera mwalimu wetu wa magolikipa. Sawa, amemfundisha yani jinsi gani ya kufanya nini, ya kucheza na timu. Sawa, kama timu inakuwa katika nini, katika low block, kama timu inakuwa katika mid block au inakuwa katika nini, katika higher block. Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri. Magolikipa wa Simba wote search wako vizuri.
Ismail Ture amefunga goli center half huyo.
Ni miongoni mwa mabeki ambao wana sifa kubwa, anawafundisha namna gani mabeki wa Tanzania jinsi ya kucheza.
Kwanza hakuna mchezaji anaoitwa Tule hapo asijue mpira.
Jibi unasema?
Hakuna mchezaji anaitwa Tule asijue mpira. Hakuna mchezaji anaitwa Gwe asijue mpira. Hakuna mchezaji anaitwa Kamara asijue mpira. Yule ni Tule, unamkumbuka ni Tule gani?
Yaya Tule.
Yaya Tule, na mwili ndio vile vile, kila kitu ni huyo Osmani, yule ni Yaya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa leo wachezaji wa Coastal walijidanganya. Ule mpira wakati unakwenda, kuna wachezaji wawili wa Simba walikuwepo kule mbele. Tule amechomoka kutokea huko wachezaji wa Coast. Anakwenda anautuliza kwa utulivu mkubwa, anachagua engo, anafunga nini? Anafunga goli. Kwa hiyo ametufungia goli liliokuwa bora leo. Hakuna mtafute beki wa Tanzania ambaye alofunga goli kama lile katika utulivu kama ule. Tumezoea mabeki wengi huwa wanafunga magoli ya vichwa, lakini kwa staili ile yule Suleiman, yule Osman Tule sio beki wa kawaida. Kwa hiyo tushaanza kusahau hawa mabeki tuliowapoteza poteza hapa kina Inonga nani. Tule kwanza ni jitu ambalo lenye miraba minne, lina uwezo wa kila kitu, juu yuko vizuri, chini yuko vizuri.
Neo Maema ameonekana amepata nafasi kwenye michezo miwili, yani uliopita na huu. Ubora wake umeonekana leo, man of the match. Mchezo uliopita alifunga goli. Mwalimu ameonyesha ukubwa wake namna gani ya kupanga kikosi, maana alikuwa amtumii Neo awali.
Kwanza mwalimu anamjua Neo Maema. Unajua Neo Maema, kama wewe sio mtu wa mpira uwezo ukamuelewa. Neo Maema saa mpira anaocheza ni direct football. Umeelewa bwana? Ana mambo mengi sana. Yaani yeye ni kureceive na kufanya nini na kuachia. Ndio mpira wa Neo Maema. Nenda kaangalia style ya mpira wanaocheza ni Mamelodi Sundowns. Ndio utamjua Neo Maema nani. Na Neo Maema ukitaka kumjua vizuri, kwanza ni mchezaji ambaye kashacheza World Cup mbili. Sawa, akiwa na timu ya taifa nini ya South Africa. Na hata ile AFCON ya iliyofanyika Ivory Coast naye alikuwemo vile vile. Hata timu ya taifa ya Chani ilivyokuja hapa yeye ndo alikuwa nini? Alikuwa kapteni. Kwa hiyo ukimwona mchezaji yote amecheza timu ya taifa ya South Africa na amecheza timu ya Mamelodi. Yaani pale alipo ana medali, sawa, ana medali ya African Football League, medali ya dhahabu ya African Football League. Ana nusu finali karibuni tatu. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kwa sisi watu wa Simba hatuna wasiwasi na Neo Maema.
Ushindi huu unatafsiri nini kwenye mchezo ujao ambao dhidi ya Azam?
Main effort kuelekea kwenye mechi ya nini? Mechi ya Azam. Sawa eh? Kwa sababu Azam jana ameshinda goli mbili na Simba leo ameshinda goli mbili. Kwa hiyo tutaenda kukutana sawa kwenye uwanja wa nini wa Chamazi. Na ndio maana ujue kwa nini Ibenge amehama katika kiwanja cha nini? Cha Benjamin Mkapa. Kwa sababu Benjamin Mkapa na hichi hakina tofauti. Kwa hiyo kaona kabisa akicheza katika kiwanja cha Benjamin Mkapa, maana yake Simba ndo atakuwa na experience kubwa ya kucheza kiwanja cha Benjamin Mkapa kuliko nani? Kuliko wao. Kwa hiyo ndio maana amehamisha, amepeleka katika nini? Kiwanja cha Chamazi ambacho ni kiwanja finyu. Lakini kwa sababu tuna benchi la ufundi bora, watakifanyia kazi kile kiwanja na atajua mwalimu aingieje na aingie na wachezaji wa aina gani na katika mfumo gani.
Gepu la alama linawapa matumaini kuelekea ubingwa GB.
Gepu la alama nadhani tukimaliza mechi yetu moja tayari itabakia pointi ngapi? Pointi moja. Sisi huwa hatuna shida. Anayekimbizwa siku zote ndio wa mara nyingi anageuka nyuma. Lakini mkimbizaji yeye anaangalia mbele. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Umeelewa bwana kuhusu masuala ya pointi. Sisi tunachoangalia kila mechi kwetu ni fainali kuelekea katika nini? Kuelekea katika kutafuta ubingwa.
Shukrani.